Karibu sana eh? Karibu sana.
Mwenyekiti,
Naomba dakika moja. Okay, karibu. Karibu sana.
kwanza kabisa ningependa kujitambulisha. Kwa jina naitwa Miso.
Yesu.
Najua hawezi kunifahamu kwa sababu mimi ni mgeni.
Pana nakufahamu. Nishakuona kama mara mbili hivi. Wewe si ndio kina bwana Mjonde? Mfuata sura hizo. Fanana sana. Nikusaidie nini?
Kilichonileta hapa kikubwa, nimejaribu kufanya tathmini fupi, nikagundua wananchi wako wananyanyasika hapa kijijini.
Kwa nini?
Swali zuri umeuliza. Kwanza kabisa kabla sijakuelezea ni kwa nini, ningependa kujua Bwana Mikopo ana mamlaka gani kutoka serikalini yanayomruhusu yeye kufanya hii biashara yake ya kukopesha watu hapa?
Bila shaka wewe unaongelea juu ya bwana Kipusa, si ndio?
Ndio huyo huyo.
Maana mimi kwenye kijiji changu namtambua bwana Kipusa. Huyu bwana anasaidia sana watu kwenye mji wetu. Ni mtu mzuri, hana shida aina yoyote. Anawapa watu pesa kwa makubaliano yao na wanafikia mikataba na wanakwenda vizuri. Kwa hiyo hizi angels za pesa zina mambo tofauti tofauti. Kuna nyingine ziko rasmi na nyingine sio rasmi. Hapa kijijini ziko nyingi ambazo sio rasmi kwenye kijiji. Wengine wanapeana wenyewe kwa wenyewe huko pembeni unakuta sijui vibati, vingine upatu. Lakini huyu naye ana taratibu zake. Anapokuja anakwambia bwana, mimi natoa laki kwa laki na kiasi fulani. Wewe mwenyewe ndio unakubali. Kuna mambo mawili, aidha ukubali ama ufanyaje? Ukatae. Kwa hiyo makubaliano ya watu wawili mimi waga siingiliaji. Mimi nathibitisha tu kwamba sawa mmekubaliana naanguka. Nimemaliza kazi yangu. Kwa hiyo kukiuka kwa taratibu wanajuana wenyewe. Wakija kwangu nisimame wapi kama shahidi, niliangalia niliandika wapi, nitasema. Iko hivyo dadangu.
Na kingine, serikali inapata kodi kutoka kwake.
Dada wewe ni mtafiti. Maana unafanya mambo ya utafiti kweli kwenye kijiji changu. Hiyo mambo mengine mambo ya kiofisi dada. Hayo mambo ya kiofisi sio lazima sana watu wajue mno. Hiyo tunajua ofisi na ndio maana anafanya kazi. Si unamwona anapita mtaani. Ndio hiyo anapita kwa sababu ametimiza taratibu za kiofisi. Hana tatizo la aina yote. Wewe umekwaza na kitu gani?
Kwa hiyo mwenyekiti, kama mwenyekiti umeruhusu kabisa wanakijiji wako wanyanyasike. Maana Kipusa anachofanya yeye, yani sawa anasaidia watu, lakini kwa upande mwingine ananyanyasa wanakijiji. Juzi nimepita nimemkuta mbabu anafanyishwa sijui kama ng'ombe, sijui anaambiwa lia kama ng'ombe, lia kama ng'ombe. Hivi ni haki hiyo?
Mimi binti sikuweza kuhalalisha uovu kwenye kijiji changu. Nilichohalalisha mimi ni watu wasaidiwe kupitia mikopo. Kama umeona kuna reaction kama hiyo imetokea huko barabarani, jua kuna mambo mawili. Kumchapa mtu, kumtesa mtu, kuna kumdhalilisha na ni makosa ya jinai. Yana njia zake. Mimi nasimamia masuala ya mikopo tu. Hapo nitasimama. Lakini kwenye mambo ya kupigana huko kuna njia zake, atakuwa watu waende.
Mwenyekiti, kwa mtazamo wangu, kwa nilichogundua kutoka kwako, wewe utakuwa upande mmoja na Bwana Kipusa.
Binti, kwanza naomba twende taratibu. Alafu uongee kitu na mimi nikuelewe. Nisikize vizuri. Unaposema niko na bwana Kipusa ni tofauti. Siko na bwana Kipusa. Isipokuwa kumpiga mtu ni kesi ya jinai. Umeelewa? Lakini lingine, riba kubwa ni makubaliano ya watu wawili. Unapopewa mkopo unaambiwa soma hapa bwana, yeye kiasi gani, laki kwa laki, na si unakubali mwenyewe, si unasaini. Tatizo mnapo nyinyi mkishakopeshana huko, mkishashindwana ndio mnaanza kuja kutuletea tabu sisi viongozi. Dadangu, naomba unielewe vizuri sana. Mimi siko na bwana Kipusa, lakini nasimamia utaratibu. Mimi ni mwenyekiti, kwanza utambue. Na unaposema ujue kabisa unaongea na nani kwenye ofisi hii. Ofisi ni ya kwangu. Sawa dadangu? Usiniweke kundi moja na bwana Kipusa. Mimi ni mwenyekiti wa kijiji na ninasimamia utaratibu wa watu wote. Wewe umefanya tafiti, umeona watu wangu wanapata shida, lakini shida wanaopata wewe unaona shida. Lakini wengine huko wanafurahia matunda ya bwana Kipusa kuwepo kwenye huu mji. Wana mashamba alikuwa analima eka moja, sasa ana eka mbili. Alikuwa analima eka tatu, mwingine ana eka tano. Sasa hebu niambie, sio faida hiyo mama? Tukipiga mbiu mbiu michango. Utashangaa hapa katika ofisi, umekaa hapa ofisi zinakuja hapa 2000 2 3 3 4 watu wanatoa. Kipusa anasaidia. Anasaidia sana tu. Sio kama una lingine, lakini kuhusu Kipusa.
Sawa, nimekuelewa, lakini kwa nilichogundua kutoka kwako, wewe utakuwa sana Bwana Mikopo. Yaani utakuwa upande mmoja na Bwana Mikopo.
Binti, unatambua mimi ni nani naongea na wewe hapa? Hivi unajua kwamba unaongea kwenye himaya yangu hapa? Na mimi ndio mwenyekiti wa ofisi hii. Umetumwa? Umetumwa?
Umeona huna ofisi kuingia kuja kwa mwenyekiti kuja kumtisha ili apate kuoga na wewe. Sikiliza nikwambie, kama umetumwa aliyokutuma amekosea. Tena nakwambia, wewe mdomo wako utakuponza. Na mimi nitamwambia bwana Kipusa. Nitamweleza tuone wewe mtu wa kufanya tathmini na mtafiti na pesa. Wewe unajua na pesa.
Kwa mwenyekiti unahisi namuogopa Bwana Kipusa? Kwa unavyohisi wewe.
Mimi wewe unamuogopa umuogopi, lakini ninachotaka kukuambia ni kitu kimoja tu. Tutaona pesa na utafiti wako.
Sawa, mimi nitalifanyia kazi.
Mlango ule pale.
Miso, nimekuita hapa kuna jambo nikwambie. Nimekaa na kaka yako, tumeongea, tumeona bora tusikufiche ifi yangu, tukwambie tu ukweli. Huyo mchumba anayotaka kukuoa wewe si mwingine ni Kipusa.
Kipusa?
Kipusa ndiyo huyu Kipusa unaomfahamu wewe.
Huyu Kipusa anayetisa watu hapa kijijini.
Ndiye huyo huyo. Si unakumbuka hivi nilikwambia kwamba Kipusa anatudai pesa yake milioni 2. Kwa hiyo tulichokubaliana na yeye kwamba hakuwa tumpe eneo lote hili hapa, kwamba tumpe shamba na hii nyumba yetu. Lakini ile siku aliyokuja alipokuona wewe akahairisha, akasema nitawasamehe kuchukua mali zenu zote, lakini niozesheni yule binti niliyemuona pale nyumbani. Kwa hiyo ifi yangu nakuomba, naomba utusaidie. Kubali tu kuolewa na Kipusa ili utusaidie kulipa hili deni, kwa sababu hatujui hata tutapata wapi hizo hela za kumlipa.
Hivi wifi, mkope nyie, mimi nije niwalipie. Angekuwa mwanao ungekubali kweli?
Ningekubali, nisingekubali, yote ni ya kawaida. Kwani we Miso, ukimsaidia kaka yako si ni sawa tu? Una ubaya gani hapo?
Siwezi, kwa sababu mlivyokopa mimi sikuwepo. Na hela mlikula wenyewe, sijui mlikula, sijui mlifanya kitu gani, mimi sitoweza kwa kweli.
Kwa hiyo Miso, wewe unavyofikiria si tutaenda wapi?
Ah, mtajua wenyewe. Kwa sababu mlivyokopa sikuwepo, hamkunishirikisha. Leo hii mnakuja mnaniambia niozeshe ili deni lenu likatwe. Siwezi.
Sawa, nitamrudishia jibu kaka yako kwamba umekataa.
Haya.
Wewe unatoka maliwato hiyo mke wangu. Yaani umejiingiza katika masuala ya udereva bila leseni.
Ina maana maji umekosa kabisa?
Ah, nimekosa maji na mwana, nimekosa mwana na maji ya moto.
Sasa nikwambie kitu. Humo ndani hamna maji hata kidogo ninavyokuambia. Na mimi tumbo hivi linavyonisumbua, ungejitahidi mume wangu ukapata hata dumu moja tu.
Ye. Basi kama ndio hivyo mke wangu, umekosa maji na maji hapa hakuna na tumbo linakuuma, leo utatayamam. Kidini inaruhusiwa, mkikosa maji mnatayamam. Kutayamam unatafuta kama ni madongo madongo, michanga michanga ndo unatumia katika swala la kunawia. Na hapa kulivyokuwa na mchanga wa bahari itakavyokusugua tena kwenye kutayamam. Wewe. Haya ni vipi, amekubali huyo?
Yupo mwana.
Yuko ndani? Sasa kwani namuogopa? Nakuuliza, amekubali swala la kuolewa, sio swala la kubembelezana. Amekubali?
Sasa amekataa, amekataa kabisa, kila nilichomwambia kakataa.
Ah, amekataa swala yeye kukubali kuolewa. Si ndio? Hiyo safari ya kwao leo. Leo anaondoka kwao. Kama kakataa anaondoka. Sikia nikwambie, mimi nimepata wazo. Yes, hataki kuolewa, si anataka mimi nizalilike. Mimi nitazalilika, lakini wewe mke wangu inabidi unisaidie, nikuchukue wewe, nikupeleke kwa Kipusa, badala ya yeye mimi nitamconvince yule pale atakuoa wewe, tumemaliza deni.
Sikiza nikwambie. Kama umenichoka, naomba talaka yangu niondoke zangu, sawa? Wewe ulimuona nani mwanaume anampeleka mwanamke wake akaolewa na mtu mwingine?
Ndo mwanaume mimi sasa huyo. Yaani huyo mwanamume kama hajatokea ndo mimi. Na mimi naingia katika history.
Sasa kama umenichoka baba, tusigombane wala tusiwape watu faida. Naomba talaka yangu niondoke zangu.
Unataka kuondoka, ondoka. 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 Usinitishe. Sikia nikwambie wewe. Wewe na wewe nisikilizeni kwa makini niwaeleweshe. Wewe umekataa kuolewa na wewe umekataa kwenda kuolewa. Ni yenu, si mimi nizalilike, yule si anataka mke. Wewe fungasha nguo zako kwenu na wewe fungasha nguo zako kwenu, akija mimi mwenyewe nitajua nitamalizana naye vipi. Ndio nawaambia akija mwenyewe nitajua nitamalizana naye vipi.
Kwa kaka, unataka wifi aolewe?
Sasa mimi nadaiwa.
Miso, unajua kakako ananikosea sana. Mimi naondoka zangu.
Wifi, hebu subiri kwanza. Weka ndo chini. Sasa kwa nini mnagombana kwa sababu ya kitu kidogo?
Eti kitu kidogo Kitu kidogo wakati mimi naenda kumalizana naye mwenyewe unajua naenda kumalizana naye vipi? Kitu kidogo hiki. Nimekubali kumalizana naye vipi?
Mimi nitaolewa, nimekubali.
Unasema?
Nimekubali kuolewa.
Muulize, kwa sababu mimi nilivyoongea naye na alikataa. Hebu muulize. Muulize vizuri.
Hakuna cha kukaa kuongea naye. Jambo mtu ameshakubali ni kumpeleka. Ili swala halina tofauti na mchuzi wa mbwa unanyoa moto wa moto mama. Ukisema tuanze kufikiria hapa tuanze kujifikiria mbwa, mbwa sijui kuna mbwa mwingine mbwa koko, mbwa mwingine ana midonda midonda katika mgongo. Twende. Twende zetu.
Sasa mume wangu, ondoka basi na dumu hata moja uje na maji.
Hapa ndo kwa huyo bosi ambaye nimekwambia. Hii haya ndo magari yake. Anayo hivi, mengine hapo kwenye laptop, mengine hapo na mengine hapo au hapo. Kumbe anakujua bwana.
Ah.
Wewe inaonekana ushawahi kwenda da.
Hapana.
Sasa kakujuaje wewe?
Ah. Wow. Tania, do it. Tinga, do it. Do the same.
Na mimi naweza kufanya hivi.
You can do it. Do it. Do it. Kama tuko sita. Kama tuko sita. Ai. Kama tuko sita. Kama tuko sita. Ai. Kama tuko sita. Kama tuko sita. Ai. Kama tuko sita. Kama tuko sita. Ai.
Mheshimiwa amesema kama doko sita.
Ya, hiyo. Kama tuko sita. Kama tuko sita. Ai.
Sita.
Kama tuko sita. Minjo marijo. Minjo marijo. Kama tuko sita. Kama tuko sita. Ai. Kama tuko sita. Minjo marijo. Minjo marijo.
Sawa, sasa huyu binti kumbe bwana alikuwa anakupenda kitambo.
Wacha we.
Kabisa, yani alikuwa anasema mimi nampenda yule tajiri, yani ndio roho yangu, roho.
Tinyo.
Wewe inaonekana ushawahi kwenda da.
Da. Hapana.
Sasa kakujuaje wewe?
Itakuwa kaona picha zangu.
Picha?
Picha.
Kwa hiyo wewe unacheza filamu?
Hapana. Mimi ni most wanted.
Wewe unatafutwa? Umefanya kosa gani?
Kwani kutafutwa mpaka ufanye kosa? Mbona hela inatafutwa?
Sawa. Basi hakuna shida, ni wa kwako huyu nimekuletea.
Huyu ni wangu. Wangu. Wangu peke yangu. Mambo. Mambo mrembo. Baby. Baby boo. Baby love.
Sasa bwana mkubwa, sikia, sikia basi mwanangu. Sikia basi. Mambo ya kumbusu, sijui hiyo nini, kiadabu na kitaratibu za nchi yetu. Mimi kaka yake. Sasa mimi ndo nakuozesha huyu. Una mabaunsa wako sawa, lakini sio unambusu mbele yangu, unamkatikia mbele yangu, hiyo adabu hiyo siipendi katika familia. Hili jambo limekaa kifamilia. Sio na habari zako za makofia kofia tu hapa. Mbusu mchukue kambusu ndani. Sasa unambusu mbele ya kakake manake nini?
Unaweza ukaenda.
Au sio? Lakini sasa sio mbusu hapa barabarani, fanya stara, mstiri mtoto wa kike muingize ndani.
Nenda.
Sawa.
Baby love. Baby boo.
Woo!
Baby, baby boo.
Waambie vijana wako waondoke kwanza.
Tania. Tinga. Ingieni ndani. Niacheni na mama yenu. Nataka kuongea na mama yenu. Watoto washaingia ndani. Njoo tuongee hapa kwenye maua maua, baby. Baby. Mambo ya mapenzi ni ya kuongea kwenye maua. Tegemea. Yes baby. I love you.
Kabla ya yote nataka niongee na wewe.
Ongea.
Pusa, kilichonileta hapa ni kitu kimoja.
Naam. Nakupenda.
Kikubwa kilichonileta hapa, nataka nikae na wewe ndani ya mwezi mmoja.
Ndio.
Alafu ndani ya mwezi huo kila mtu atalala chumba chake. Alafu yani subiri basi. Alafu haturuhusiwi kufanya kitu chochote kinachohusu ndoa, yani tendo la matendo ya ndoa haya haturuhusiwi kufanya mpaka mwezi uishi. Alafu taratibu nyingine zitafuata.
Oh. Va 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 va. Naam, naam, naam. Sio mbaya. Nice try. Sio mbaya baby. Sio mbaya love. Kama niliweza kukuvumilia muda wote, kukufukuzia mpaka nimekuja nimefanikiwa nikiwa nimekata tamaa. Mwezi kitu gani hata nisiweze? Nitavumilia. Nitavumilia. Twende ndani. Hapa ndo nyumbani. Jisikie uko nyumbani. Huyo mamake yule dadake marehemu baba. Yaani yule alikuwa anamwita baba, marehemu baba alikuwa anamwita yule dada. Kwa hiyo yule na babangu ni mtu na dadake, baba mmoja mama mmoja, mnaita shangazi. Hili ni toto lake, toto baya zuri kwa mama ndo hili. Umenifurahisha, hujaonyesha heshima yoyote, umeanza roho mbaya mapema, hivyo ndo ninavyotaka. Safi, unatakiwa uige roho yangu. Shangazi, wewe dadake baba, huyu binti ni mtu ambaye natarajia kumuoa. Kwa hiyo katika kumuoa kuna kutesti mitambo, kuna kujaribisha mitambo, kutest mic, microphone check 1 2, hello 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 hello. Kwa hiyo nitaishi naye huyu ndani kusomana tabia, yani so mimi ni msome kwa muda wa mwezi mzima. Kwa Kiingereza tunasema full moon. Sema full moon. Kacheka, kacheka.
Mwanangu, dini yako ndio inakuruhusu ukae na binti wa watu mwezi mzima hali ya kuwa hujamuoa? Ni sheria ya wapi?
We bwege nini wewe? Wewe umeachika kwa mumeo wewe. Kwani dini inakuruhusu kuachika wewe? Dini inakuruhusu? Eh? Dini Mungu ameruhusu watu waachane, wapeane talaka. Wewe mbona ulikuwa unaforce talaka kwa mumeo? Alafu umekuja hapa ukaniambia, "Ah, mtoto wa kakangu nitakaa mwezi mmoja, nipe mwezi." Nimekupa mwezi. Naona sasa imezalisha miezi 12, una mwaka wewe hapa. Huu ni mwaka huu. Upo. Alafu uliniomba hapa, unakuja wewe peke yako. Umekuja umelileta na toto lako lio. Umelitotoa huko miaka 20 na ngapi sijui iliyopita BC huko. Umelileta humu ndani. Mnang'aa, nawang'alisha. Kwa taarifa yenu nawang'alisha ili umeme ukikatika mwe wasaidizi wa taa.
Kipusa, yule si shangazi yako?
Ndio.
Nawe si mtoto shangazi yako?
Kwa hiyo
Sasa kwa nini unavunja heshima?
wewe iga roho yangu. Kama unataka kusurvive humu ndani, iga roho yangu.
Kwa nataka mimi nenda na mbaya kama ya kwako.
Sadakta, iga
Kwa leo tutafika wapi kweli? Tutafika mbali.
iga roho yangu. Wana roho mbaya. Wewe. Wewe. Unamwona wewe? Mamako alikuja kama huyu. Mamako alikuja kama huyu, kwa hiyo nataka huyu awe kama mamako, anenepeane, awe kama Mashavu. Mamako kuna kipindi nilikuwa namuita Mashavu mchafu huyo. Kwa hiyo Chumbani kwako utampisha huyo kwa muda wa mwezi mzima. Huyo atalala chumbani kwako. Chumbani kwa mama yako kuna neti. Kuna neti. Fungua ile neti. Funga chumbani kwa huyu. Najua wewe ulikuwa unavumilia mbu, huyu hawezi kuvumilia mbu. Wewe utalala na mama yako, huyu atalala peke yake. Wewe na mama yako vumilieni mbu kwa muda wa mwezi mzima. Ndio. Kwa hiyo funga neti kwa huyo huyu, nataka ishi kama malkia Muhendo. Sitaki afanye kazi yoyote, nyi vumilieni mbu. Lalieni huko gizani kwenye mbu.
Kaka, usiongee maneno mbele ya mamangu. Ujue kiasi gani mamangu anaumia.
Siame anakwazika, siame, siaende, siaende.
Kipusa wewe, Kipusa.
Una huruma, ni katili, nina roho mbaya. Feel at home.
Unajua nini Kipusa? Na, yaani siamini kwa kweli. Mali zote za kwako.
You have to believe. People have to believe. Inabidi uamini.
Okay, tuachane na hayo Kipusa. Unakumbuka nilivyokuambia tuishi wote mwezi mmoja? Kiukweli nataka nimjue Kipusa ni mtu aina gani na yeye anijue mimi Miso ni mtu aina gani. So unaweza ukanielezea Kipusa ni mtu aina gani?
Kipusa ni pasua kichwa. Yaani Kipusa ni mtoto wa baba. Kipusa ni first born wa baba. Kipusa ni middle born wa baba. Kipusa ni kijana anayependwa na baba. Like a father, like a son. Huyo ndo Kipusa. Hizi mali zote zote nimezirithi. Unaona yale mavyuma vyuma pale? Baba yangu alikuwa anamiliki vichwa vya treni. Hiki ni moja kati ya vichwa vya treni nimekiua. Ndio vyuma vyuma vile mnaita mabaki. Haya matenki, babangu alikuwa anafanya kazi ya kusambaza maji, wakawa wanamuita water supply. Sema water supply, water supply. Nimeua mradi, lakini kabla mradi haujafa huu, haya matenki nilikuwa nayatumia kwa ajili ya kufanya mradi wa kufuga vyura wa fiance. Unawajua vyura wa fiance? Vyura wa fiance wale wanaovimba hapa kwenye koromeo, wanalia krrr, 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 krrr. Hao ndo vyura wa fiance. Nilikuwa nawauza hao vyura kwa bei ya jumla. Nilikuwa nauza na negotiate na wazungu, nilikuwa na negotiate na wa Ethiopia, nilikuwa na negotiate na wa Sudan. Lakini mradi unao ukaenda ukafa, vyura wakagoma kuzaana, wakaandamana wasizane, wasitoe mayai kwenye mabawa. Kwa hiyo nikawa sina tena mradi wa kuuza vyura. Unaona hayo matenki sasa hayana kazi, yameota kabisa ukungu ndani yake. Kipusa hakuwa kijana mzuri wa masomo, hakuwa kijana mzuri darasani, hakuwa kichwa. Kipusa alikuwa boga si darasani. Kipusa lakini alikuwa na uwezo wa kuhesabu hela. Kwa akamwambia babake Kipusa anataka kuwa businessman. Kwa kifupi, umeweza kumjua Kipusa ni pasua kichwa wa aina gani. Mimi ndo Kipusa. Nilishaimbwa, nafikiri wimbo unaujua. Nilishaimbwa Kipusa pasua kichwa, ndo mimi.
Na vipi kuhusu wanakijiji kuwakopesha?
End of tape. So, kuhusu wanakijiji, inabidi uwe kama Kipusa, kwa Kwenye swala zima la kukopesha, huo ndo mradi wangu pekee ninaotegemea kuendesha maisha, kukopesha. Mtu anaposhindwa kulipa kwa wakati, ndio kinamkuta kilichomkuta. Kuna kuwa na makubaliano ya kabla, makubaliano ya kabla kwenye screen, makubaliano ya kabla dot, makubaliano ya kabla nukta, makubaliano ya kabla mkwaju koma, triple.
Sasa inakuwaje unaamua kuwakopesha mwenyewe alafu tena unawachapa kwa nini?
Unapokopesha lazima unayekopesha uwe mkali, wawe waoga, wawe wananiheshimu. Unajua, unapokuwa mkali kama Kipusa na umemkopesha mtu, faida yake anakulipa kwa wakati, hawezi akakuendesha. Deadline inapofika, tarehe ya mwisho ya kulipwa. Kwa hiyo hata anapokuwa hana kile kiasi cha pesa ataenda, hata anapokuwa hana kile kiasi cha pesa ataenda resi kuhakikisha anaipata ile hela aje kukulipa. Unapokuwa mdai ni mkali. Labda nikwambie kitu kimoja Miso. Mimi role model wangu nilivyokuwa mdogo alikuwa Babu Kifimbo Cheza. Vile ninavyowapiga mikwaju, ninavyowapiga stick bakora, nakuwa nawanyosha wanielewe. Wanasema cha kurithi kinazidi. Mimi nimemzidi mzee Kifimbo Cheza sasa. Ha, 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 ha. Na faida ya mimi kufanya hivi, hawa ni buluzi abadani asilani. Ha, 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 ha. Umenielewa sijui Miso, eh? Kwa hiyo unatakiwa uniige mimi ambaye ni mtarajiwa mumeo.
Basi sawa, nimekuelewa. Natumaini mapenzi yetu yatafika mbali.
Yeah, come on baby. Quantity. Quantity. Loboa loboa. Ah. Delicious. Delicious. You look so BEAUTIFULL. You're so beautiful. You look so beautiful. Beautiful. Nataka nikutoe love bite. Nikikupeleka best bite, unakula chaga bite. Bite, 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 bite. Bang, bang, bang. Gang, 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 gang. Bang, bang, bang. You look so bad, beautiful. My wife to be, a mother of my beloved two kids. Utaenjoy, utaenjoy. Nimekuleta eneo hili, utaenjoy. I got a surprise for you. Na surprise yako. Na surprise nimekuandalia. Eneo kama hili nimekuleta kwa ajili ya surprise. Surprise amazing. Lakini kabla ya kuonyesha surprise, ningependa kujua baby, ningependa kujua kutoka kwako, mjini outing yenu ni nini? Mna enjoy nini? Surprise yenu kubwa ni nini? Tarehe yenu ni nini?
Sisi kule tunaendaga swimming club na kutembelea mbuga za wanyama.
Swimming, club, swimming, clubbing, traveling. Swimming ni nini?
Baby wewe hujui ku swimming wewe?
Ako
Kuogelea.
kuogelea, hiyo inaitwa kudibaling. Kuogelea ni kudibaling. Eh? Okay. Get ready for the surprise. Tania! Mnanichelewesha Tania. Mnanichelewesha. Get ready for the surprising. See that? Surprise, surprise, surprise. Mandole. Oh, Mandole. E, Dole. E.
Chuba katele bajiba. See that? Alright. Hey. Nataka nifanye mambo yangu.
Kaa chini.
Mbongolesha nifanye mambo yangu. Down. Bebe. Huyu ni ng'ombe. Huyu ni ng'ombe. Ka. Ng'ombe mzee. Cowboy. Cowboy. Bull.
Wewe kipusa wewe. Usibinadamu kabisa ujamani.
Kini macho. Unamuona kwa kini macho. Huyu ni ng'ombe. Huyu ni ng'ombe. Nataka nikuthibitishie. Lia kama ng'ombe. Wewe, huyo ni mbuzi wewe. Huyo ni mbuzi. Lia kama ng'ombe. Kondoo huyo. Lia kama ng'ombe.
Wewe kipusa wewe.
Panda hapo bebe.
Ah.
Panda. Jamani panda.
Sitaki bwana.
Ah, jamani bebe. Hii ndio starehe yetu kubwa.
Kwa mimi nipande hapa.
Panda hapo unakuwa una bang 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 gong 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 ging bang bang bang. Panda. Ah, tulia hivyo hivyo uone. Ah. Ah. Kama ng'ombe. Kama ng'ombe. Kama ng'ombe. Louder. Kama ng'ombe. Macho mbele. Macho mbele mbele tochi. Macho mbele mbele tochi. Macho mbele mbele tochi. Move on. Move. Macho mbele mbele tochi. Hey. Tembea. Tembea. Hey. Louder. Hey. Mkamueni maziwa. Unapenda tu tunagombana, tunaibishana kama vile mbele za watu barabarani, watu wanaona tunakimbizana, haipendezi namna ile bwana. Usininunie, unawapa faida watu namna hiyo. Unawapa faida watu. Unawapa watu maneno ya kuongea. Ukifanya hivyo unanikosea mimi. Afu hutaki kuninunia, hutaki kuninunia. Unanikosea sana baby.
Hey, niache kwanza. Kipusa. Yule mzee si kama baba yako wewe. Leo wewe unakuja unamchukua, unamuinamisha chini, unamwambia lia kama ng'ombe. Ha? Mbona unakuwa na roho ngumu hivyo kipusa?
Ah, baby. Kuna kitu kimoja hujajua. Unajua mimi katika hii kaya, katika hiki kitongoji, katika hii kata, katika hili eneo kuna watu wengi na wadai. Kwa kama watu wengi na wadai inabidi niwanyoshe katika njia iliyonyooka. Watu wengine ambao mimi na wadai wanavyoona mwenzao namdhalilisha, namfanyia kama vile namtenda sivyo, wanakuwa wanapata hofu, wanakuwa wanaogopa. Kwa hiyo kama tulikubaliana hela yangu wanilipe kwa wakati, wananilipa kwa wakati ili kuogopa nisiwafanyie kama ninavyomfanyia mwenzao. Sababu mimi kabla sija kukabidhi pesa, kabla sija kukabidhi ndoo, sija kukabidhi chapati, sija kukabidhi njoroko, sija kukabidhi mane, kuna kuwa na kitu kinaitwa makubaliano, yani application. Hayo makubaliano na kuwa nayafanya mimi na yeye akiwa hajalewa nikiwa sijalewa, mbele ya katibu kata, mbele ya mashahidi, mbele ya mjumbe, mbele ya mwenyekiti wa serikali za mtaa, mbele ya diwani, mbele ya mashuhuda, mbele ya mkewe, mbele ya babake, mbele ya mamake, mbele ya babangu, mbele ya mamangu, lakini ametambulika mbele yake. Kwa hiyo anakuwa mbele ya watu wangu ambao wa karibu, anakuwa ananiona kwa muda huo. Unanielewa baby? Kwa
Sasa ipo hivi, sikia kwambie. Yote usitaki kuyajua. Kilichobaki hapa, naenda kufungasha vitu vyangu, narudi kwa kaka. Upo? Narudi nyumbani. Siwezi kukaa na kipusa. Siwezi. Ishia popo. Kwanza sikia kwambie cha kwanza kingine.
Hivyo ni sauti yako?
Kwangu
Sasa kwa taarifa yako, shangazi kashaniambia kila kitu kuhusu hiyo sauti. Sio sauti yako natuigizia. Hivi Kipusa, kwa nini unakuwa hivyo lakini?
kudanganya, kakudanganya.
Unajisikiaje kwanza? Unajisikiaje ukiwa hivyo kwanza? Kwa mfano.
Ipo kawaida tu, najisikia kawaida. Usinifanyie hivyo, nakupenda kuliko ninavyojipenda mimi mwenyewe.
Ah, niache.
Usinifanyie hivyo. Njoo, njoo baby, love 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 baby boo. Mimi nakupenda sana wewe, na unajua ninavyokupenda. Kwa nini unanifanyia hivyo? Kwa nini unanitesa? Na roho na mimi mimi ni kiumbe, moyo wangu umeumbwa kwa nyama, sio chuma.
Usubiri kwanza.
Nimezaliwa na matamanio na mkopakopa.
Hivi Kipusa, kama unataka kuishi na mimi, cha kwanza kabisa, mtihani wa kwanza, badilisha sauti yako. Yaani ndio mtihani wa kwanza mrahisi mwepesi nakupa.
Loboa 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 lobo kopi lobo kopi. Konde njegele konde njegele konde njegele. Nauza matango matako matango matako matango matako. Ah ah ah. Je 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 je. Unapenda deza deza cheche. Je umekolea nazi cheche je je. Ah oh. WhatsApp, Twitter, Facebook, Instagram. Tango tango tango. Ah. Baby, naomba unisamehe. Naomba tuishi kama zamani. Mimi nipo tayari kubadilika. Nipo tayari kubadilika kwa ajili yako. Sitaki kukupoteza. Usichokijua baby, mimi ni mwanadamu na moyo na mimi. Tena moyo wangu sio wa chuma, ni wa nyama. Ni moyo wa kopa kama wa binadamu wengine. Unapenda na nyongo na chukia. Kwa hivyo vitu unatakiwa uvijue. Sijakamilika na mimi nina mapungufu yangu. Sitaki uende mbali na mimi. Sitaki kukupoteza.
Mbona sauti nzuri afu unatuigizia tu hapa?
Baby, naomba uniahidi kitu kimoja, kwamba hautoniacha.
Kwa masharti yangu haya matatu, upo tayari? Una uhakika?
Niambie tu hayo masharti.
Cha kwanza, nirudishe kwa kaka, ukafanya taratibu zote za mambo ya ndoa.
Brazili tena.
Kwa hiyo unitoa Brazil wewe? Nyumbani kwetu kwa kaka.
Nikajua Ricardo. Sawa.
Cha pili, kwa yoyote unayemdai hapa kijijini, yaani samehe madeni yote. Waguna. Mbona wakunja sura?
Naendelea kukusikiliza.
Kama hutaki niambie.
Nakusikiliza.
Cha tatu, Kipusa, hebu kuwa na hofu na Mungu. Mbona unaweza kuwa unaishi kwa amani tu kawaida? Eh? Yaani ukikubali, yaani kama utaweza masharti haya, mimi sana kwa mkeo. Kama hutaki niambie papa, nirudi zangu kwetu. Upo tayari? Wewe upo tayari?
Shikamoo kaka.
Mara hapa.
Sasa unaenda wapi? Nimekuja yenyewe tu.
Mponyewe vipi? Si unakuwaga na wenzio wewe?
Tupo wenyewe tu.
Ni wewe au macho yangu?
Ni mimi ama kwa hakika.
Hebu nitazame mikono yako
Tazama mikono yangu, ni mimi mwenyewe.
pamoja na ulimi wako. Ni wewe ndimi. Ni yeye ndimi. I say.
Nitue basi kwanza. Usibebe wewe. Weke tu kwa hapo pembeni bwana.
Sasa hivi unaongea kawaida?
Cheka sana.
Karibuni. Kanichekesha sana huyu. Umenitengua bandama leo. Bandama zangu umezitekenya. I say. Sasa huyu ndo ninayemjua mimi. Huyu ndio rafiki yangu mimi. Huyu ndio niliyesoma naye mimi. Mimi na huyu tumesoma dawati moja.
Adanganyi.
Tumekaa darasa moja. Haya. Mna habari gani?
Unajua Mwenyezi Mungu huwa anashusha malaika wake ama wajumbe wake pale kwa mtu ambaye anataka kumnyoosha katika njia iliyo sahihi. Ndio maana hata unaona mataifa ambayo yamejaa laana sana vilizidi, ndio aliposhushwa manabii kwa ajili ya kwenda kuwaweka sawa watu wale wanyoke katika mstari, njia iliyo sahihi, wawe na hofu ya Mwenyezi Mungu, wawe wenye kumcha Mungu, wawe wenye kumtambua Mungu, kumheshimu na kufuata yale aliyotuamrisha. Kwa hivyo dada yako namchukulia kama ni mmoja kati ya wajumbe wa Mwenyezi Mungu aliyetumwa kwangu baada ya mimi kuonekana laana zimenizidi, kwa sababu vitendo nilivyokuwa nikivifanya si vya kawaida.
Da. Asa, ni habari nzuri sana. Na hii ndo napata kwamba mapenzi yana nguvu. Mapenzi yaliwaponza kina Samsoni, kina nani na maguvu yao yote, lakini wakaja wakatulia, wakaweza kufika katika njia zilizonyooka. Hili ni jambo zuri mdogo wangu, nakupongeza sana kwa kitu ambacho umekifanya. Huyu mtu alikuwa ameshabadilika, alikuwa hayuko katika ubinadamu. I say, hongera sana rafiki yangu. I say, hongera sana.
Asante.
Hongereni sana kwa kitendo ambacho mmekiamua. Huo ndo binadamu.
Ndio.
Ubinadamu ndo huo.
Na kingine kaka, kwa kipindi nilichokaa na Kipusa, kuna baadhi ya mambo mengi nimejifunza kutoka kwake, na mimi nimekuwa mchango moja wako kumbadilisha. Kwa hiyo Kipusa, yani Kipusa huyu sio Kipusa wa zamani, kabadilika kabisa. Alafu ndo mume wangu mtarajia.
I say ni jambo zuri na mimi nimefurahi kupata hiyo taarifa. Nawakaribisha sana. Nawakaribisha sana nyumbani. Kwa sasa umemrudisha kwa sababu ya,
Kwa sababu ya taratibu za kidini. Unajua kumchukua tu kiuni haileti picha nzuri, haipendezi kwa wazazi, haipendezi hata kwa Mwenyezi Mungu, hata kiserikali haipendezi, hata kidini vile vile. Kwa hiyo vitu vyote vinatupinga kuchukua mtoto wa watu tu kuishi naye nyumbani kiholela holela, kwa sababu amezaliwa na wazazi, anajitambua, amekuwa mpaka kufikia hatua ambayo mimi nimemwona nikampenda. Kwa hivyo lazima nifuate taratibu.
kwa hiyo swala la mikopo lipoje?
Kukopesha kupo pale pale kwa sababu hiyo ndio biashara yangu ninayoifanya. Lakini istidhahi huwa almadawaati alistiqama, yani kikosi cha nyuki. Masuala ya kukopesha kwa riba nimeachana nayo, nataka kurejeshewa kile kile kiasi ambacho nimekopesha. Dini hainiruhusu tena masuala ya riba.
Kabisa, ndio maana Mwenyezi Mungu anakuambia shuwaya shuwaya ayuha.
Ndiyo.
Ndio. I say ni jambo zuri sana.
Alafu hivi nilikuwa nakudai kiasi gani?
Milioni 2.
Milioni 2. Basi sitaki unilipe chochote.
Mashallah habibi wantanam. Jazakallahu khairi.
Ni jambo zuri kama umeisamehe ndugu yangu, nashukuru sana kwa kunisamehe.
Utaandaa tu masala ya harusi, itasaidia upande wa kikeni huku kwa ajili ya bi harusi hapa, muandae na nini.
Ni jambo zuri, na taarifa ambayo ninayokupa, huyu kuanzia sasa hivi akishaingia ndani anakuwa mwali. Huyu namchukua na muweka ndani kwa ajili ya kusubiria masuala ya harusi na kwenda kuwapa taarifa Manyakanga pamoja na Makungu.
Sasa huyu ni msasa tu, mnapiga msasa kwa sababu mtu kafanikiwa mpaka kunibadilisha mimi, sio kitu kidogo. Kwa mnampiga msasa huyu, mnampiga polish anang'aa.
Si unajua tena mambo ya nanio masomo yale Manyakanga mko wapi?
Na manse na manse
Na mase na mase na wataka uwanjani na jambo mie wan ke oye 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 mli wangu oye
nami na majambo mie wa somo yake oye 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 mwali wangu oye kwangwangwangwangwangwa somo yake niko hapa, niko hapa somo yake nilumbane.
mwage hapa halo.
Shikamoo.
Marhaba, vipi hali?
Salama tu mzee.
Kijana amekuwaje?
Mambo yanabadilika mzee, mambo yanaenda yanabadilika.
Ni kweli, maana naona sasa hivi mbingu imekuwa chini, ardhi imekuwa juu.
Sio kwa maana hiyo, sio kwa maana hiyo mzee wangu.
Kwa maana gani?
Mimi ndo nimebadilika. Mimi ni binadamu. Binadamu sisi ni insan. Insan kwa maana kwamba huwa tunawakosa, tunamkosea Mwenyezi Mungu. Hakuna binadamu ambaye yuko sahihi kwa 100%. Kwa hivyo kama ulikuwa unanijua kwa tabia hizo zangu za nyuma, nimeshaachana nazo. Sasa hivi niko na tabia za mbele. Niko kijana mtiifu, mtanashati, mwelewa, mwerevu, mwenye elimu yake kichwa, mwenye maamuzi ya busara, falsafa nzuri na kila kitu.
Kweli, maana naona sasa hivi hata lile domo sasa hivi hamna domo. Hakuna sasa hivi.
Yalikuwa mambo ya zamani mzee.
Nakuombea Mungu akujalie hivyo hivyo. Uendelee na tabia hiyo hiyo.
Inshallah kheri.
Naam.
Nashukuru sana mzee wangu.
Sawa sawa.
Na kwa hiyo hapo hata hilo jina la kuniita mimi Kipusa nisingependa kukusikia unaniita tena, kwa sababu linanikumbusha mambo ya ajabu, mambo ya nyuma niliyokuwa nayafanya mabaya. Ni jina la kifedhuli, ni jina la kishaitani, ni jina la vurugu vurugu. Kwa hiyo nisingependa kusikia ukiniita hivyo tena. Mimi jina langu halisi kabisa nililopewa na wazazi wangu naitwa Sylvia.
Sizia. Sizia. Sawa. Wewe unaitwa Sizia. Basi Mwenyezi Mungu aendelee kukubadilisha uwe na moyo wa kibinadamu, kwa sababu kwa kweli hapa kijijini kila mtu alikuwa anakunyoshea kidole. Yule kipusa, yule kipusa. Yani tulikuwa tuna mpango tukupige, tukukamate, tukupige marungu na wale askari wako. Yani tulikuwa tuwamalizie mbali kabisa.
Ni kweli kwamba nimebadilika sasa hivi nimekuwa kijana mtiifu. Lakini mbali na hicho, yani hiyo mipango yenu kusema za ukweli singewezekana.
Kweli?
Msingeweza. Mimi na askari wangu tulikuwa kali kali kiti, yani fiti. Tuachane nayo kwa sababu nimeshabadilika.
Sawa, sasa mimi ninachokuomba ile deni lako Mwenyezi Mungu akijali mazao yakiwa vizuri tu mimi nitarejesha kama kawaida.
Amina ya Rabbil alamin.
Usiwe na wasiwasi.
Lakini mzee, hivi ni kiasi gani ilikuwa?
200,000 tu.
Nilikuwa nakudai 200,000.
Ndio.
Na ilikuwa ni unirejeshe kiasi gani?
500,000.
500,000. Kwa hiyo riba ilikuwa 300,000.
Ndio.
Sasa mimi kwa mujibu wa dini yangu hainiruhusu masuala ya riba. Kwa hiyo ningependa tu irudishe ile ile 200,000, hiyo 300,000 utafanyia mambo yako mwenyewe.
Sijakuelewa bado.
300,000 utafanyia mambo yako mengine tu katika maisha yako ya kila siku ya binadamu.
Yaani siamini machoni mwangu. Yaani nirejeshe ile ile 200,000.
200,000 tu
Basi mimi nakuombea dua kwa Mwenyezi Mungu akujalie, akuongoze na moyo huo huo, uwe kijana mwema.
ndo sadakallahu khairi, ndo ambayo mimi kiasi changu cha pesa ninachostahili kukipata kutoka kwako. Nilikupa 200,000, nirejeshe 200,000.
Basi Mwenyezi Mungu akujalie. Mimi nashukuru kwa hilo.
Amina ya Rabbil alamin. Lakini pia Sitaki ujitutumue. Kama haukuipata kwa wakati hiyo pesa, usiende resi. Usiende resi, usitanue msuli, Fidikiwa atakupiga tobo. Kwa hiyo ninachoomba mimi, tafuta kwa wakati. Kwa hiyo utakapoipata kwa wakati wowote hiyo pesa utaniletea tu.
Basi Mungu akujalie kijana wangu. Mungu akujalie.
Usijali mzee wangu.
Naomba Mwenyezi Mungu akuendelee, yani akupe afya njema, uendelee na moyo huo huo. Mwenyezi Mungu akujalie.
Kheri, kheri. Kheri inshallah.
Naam.
Naam. Alafu ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi nilikuwa naenda hapo kwa jirani yangu, ana homa hapo, nilikuwa naenda nikamuone.
Kwa hiyo unaenda kuangalia hiyo homa, unaenda kumwangalia yeye?
Hapa naenda kumuona yeye ana homa, yani anaumwa.
Anaumwa homa. Ulinichanganya mzee. Sasa mimi niko naelekea zangu kupata msala kidogo, si unajua mzee.
Ndiyo, ndiyo.
Tumeamua kuwa tunamcha Mungu sasa.
Sawa sawa.
Unaonaje tunaelekea wote huko, tunapata pointi zetu mbili tatu hizo za Mwenyezi Mungu, alafu tutaongozana mpaka kwa huyo mgonjwa tukamuone wote.
Jazakallahu khaira, Mwenyezi Mungu akujalie. Basi na mimi nimekubali, twende tukapate rakaa angalau tukirudi twende tukamuone mgonjwa.
Tena nataka tukirudi hivi kutoka masjid tunapitia sehemu tunanunua hata matunda. Uwezekani ukaenda kwa mgonjwa mikono mitupu, mkono mtupu haulambwi mzee.
Basi haya. Basi twende tuongozane inshallah.
Shangazi. Shangazi. O shangazi. Siku ndo imefika. Naona mpo tayari. Kwa hiyo hapa wanakuja wale wenzangu kwa ajili ya kwenda kukamilisha swala zima la posa. Kwenda kumposa yule binti. Kwa hiyo naomba sana shangwe zenu tukifika kule, yani kuchangamke. Unajua tena.
Mwanangu, leo unaonekana una furaha sana.
Unajiona kama sina dhambi.
Mimi pia ninayo furaha, ila kwa bahati nzuri au mbaya leo siko vizuri. Mwanangu, kuna jambo moja tu nataka nikwambie. Ambuaye nyayo zake safari ameianza. Hii ni safari umeianza. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika safari hii, akupe mke mwema,
Inshallah.
akupe amani.
Amina ya Rabbil alamin.
Ila mimi leo siko vizuri, miguu yangu leo inanisumbua. Kwa hiyo utaenda na dada yako.
Sawa, hakiharibiki kitu. Hamna kilichoharibika kwa sababu hili ni swala la sherehe. Ingekuwa msiba ndo ingeweza kuwa tatizo, lakini kwa sababu ni jambo la harusi haina shida. Dada atakuwakilisha na mimi mwenyewe ninakuwakilisha, kwa sababu mwisho wa siku hizi vurugu tunazozifanya tunamleta hapa hapa. Kwa hiyo utamuona.
Sawa.
Hogaye, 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 hogaye msonga. Hogaye, hogaye. Hogaye. Embu bwana, embu ache bwana. Hivyo vya kupepelea maandazi rafiki yangu, mimi unaniona maandazi au? Acha mambo hayo bwana. Afu mbona mmekuja hivi washikaji? Mbona mnakuja hivi ndugu zangu jamani? Sasa wewe koti lote la nini hilo? Una pikipiki, uendeshi farasi, umiliki punda, unatembea tu by foot TZP 11, unajikandika mkoti huo kama Linorensi rafiki yangu. Usikii joto? Sasa mkoti huo wa nini? Wewe unaona unajikuta gangster, cheki ulivyovaa vaa. Unajikuta gangster, unajiona kama Totsi wa South Africa. Ndio nini sasa hiyo? Shangazi msamehe kidogo. Oya, oya jamani. Nendeni mkavae smart bwana. Nyie amuoni aibu, oneni mimi nilivyovaa. Nyie mnavaaje hivi? Acha nini na mambo ya uuni bwana. Tazameni mavazi yangu. Tazameni na mikono yangu. Ama hakika ni mimi mwenyewe. Sasa kwa nini ninyi mnashindwa kuwa kama mimi? Mnakwama wapi? Mimi nimeshaacha usela ndugu zangu. Mimi sio msela tena, na sitaki kuonekana natembea na genge la wauni. Badilikeni. Tunapoenda kule ni ishu ya ndoa. Tunapoenda kule tunaenda kutengeneza mazingira ya kuoa. Leo tunapeleka posa, siku si nyingi tutaenda kuoa. Kwa nini tunaenda hivi kiuni? Mnataka nionekane muuni? Mnataka nikose yule binti?
Msiwe hivyo bwana. Naomba mkavae mavazi mazuri yenye kupendeza, yenye kupendeza watu wenye hekima na busara zao. Tusionekane wauni. Nendeni mkabadilishe.
Ndio muende jamani.
Mimi sipendi bwana. Mimi sitaki kuonekana muuni. Nishaachana nayo mambo. Kavaeni vizuri, kavaeni smart bwana. Marungu hayo, marungu ya nini? Hakikisheni mimi nasubiri nyinyi tukachukua jiko letu kule wazee. Sasa shangazi, kwa mwendo wale mabwana wanavyoenda slow motion kama vile wanahitaji kuhimizwa. Acha mimi nitangulie na dada yangu hapa, tukawahimize wale ili twende kule, kwa sababu hili ni jambo ambalo alihitaji subra. Sisi binadamu ni insani, hatukawi kubadilishia gia angani. Kwa hiyo linapotokea jambo kama hili linatakiwa lifanyike haraka iwezekanavyo. Acha tutangulie.
Mimi niwatakie kila la heri.
Shangazi. Inshallah.
Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, awatangulie.
Inshallah.
Tukakuletea huyo mkwe.
Kaniletee huyo ifi yako.
Hata vigelegele.
Gentlemen, tunafurahi sana wanakijiji kumsindikiza bosi wetu, doni wetu hapa kijijini. Tumefurahi, tunashukuru sana na amebadilika, tunashukuru kutoka upande mmoja kwenda mwingine. Kwa hiyo tunampa sapoti sana. Sasa ngoma haishii hapa. Kitendo kinachofuata ni kumchukua bibi harusi wetu kwenda naye nyumbani na kigoma chetu. Tukifika kule ngoma inaanza mwanzo usiku kucha mpaka jogoo ajitafutie riziki, au sio jamani? Walisema hampati.
Baraka mpata!
Jamani, nuksi gani jamani, nuksi gani? Nuksi gani jamani, jamani, nuksi gani? Jamani, bi harusi kakimbia.
Anasemaje huyu?
Haiwezekani. Bi harusi katoroka pamoja na mke wangu, wote wametoroka.
Yaani makubwa. Miso alotufanyia huku mama. He. Wanitizama. Yaani he.
Nimepatwa na alama mshangao.
Umeshikwa na alama mshangao. Bora ushikwe na alama mshangao, maana yake hapo nilipo ninavyokuambia huyo Miso katoroka. Ehe. Miso katoroka.
Yaani hapa nilipo nimechanganyikiwa hata sielewi.
Haya majanga
Mama, hapa nilipo mimi nimechanganyikiwa. Yaani hata sielewi, yani sielewi. Mimi nilikuwa namuona ni mwema ule msichana lakini kumbe hana wema wowote.
akuangushaye haangalie ni wapi utakapoangukia. Mimi najua kambadilisha mwanangu, nikijua sasa mwanangu atakuwa aenda kwenye mstari mzuri. Leo hii kumbe kamhega, yani waambiwa kamdanganyia tu.
Yaani mama.
Haya, huyo kakako ana hali gani huko aliko?
Waongea tena masala kaka. Tulipotoka pale kila mtu na njia yake. Maanake jinsi alivyochanganyikiwa hata sijajua kama akirudi hapa ampa maneno gani ili angalau hata akae sawa.
Haya, mimi nasema nashukuru kwa sababu kashambadilisha mwanangu. Basi yeye mwenyewe kama kaamua kuondoka basi aende huko aendako, lakini mimi najua mwanangu kashabadilika, tutaishi kwa amani humu ndani.
Na ni kweli mama. Yule msichana tuseme ni huku na huku.
Mungu atamsaidia, atapata mke mwingine.
Lakini mama, tuseme huku na huku, yule msichana ni kwa kiwango fulani kajitahidi. Maana sasa nyumba tunaishi kwa amani, hata sijajua kama hii hali itaendelea hivi moja kwa moja au la.